Mamia ya watu walikusanyika katika uwanja wa shule ya upili ya Utangwa kufanyiwa vipimo vya ugonjwa wa saratani. Shughuli iliongozwa na mke wa gavana kaunti ya Makueni, Anita Mutula. Akihutubia wakazi hawa, Anita Mutula alisema alianzisha shughuli hii ya matibabu kutokana na ongezeko la visa vya saratani vinavyoripotiwa hospitalini.
The leading cancer in Makueni for the year is the breast cancer, which has like 687, followed by the prostate cancer, which is 580, and cervical cancer, which has 227. If you get tested for cancer and you find that you are positive with cancer, do not panic. We have the facilities here to take care of that problem.
Hata hivyo, mtendaji mkuu Wizara ya Afya kaunti ya Makueni, Daktari Stephen Ndolo, amehakikishia wakaazi kuwa serikali ya kaunti ipo tayari na imeweka mikakati mwafaka ya kushughulikia swala la matibabu.
Outreaches, which are usually done either in a lower level health facility or in schools, you come out in large numbers to be screened, and those who will miss the outreaches, they visit our health facilities and they'll find our healthcare workers who will be able to screen them. Of late, we have been seeing rising cases of cancer and other non-communicable diseases in our county, and therefore it is important to do the screening to detect early and to start treatment early before complications occur.
Wito umetolewa kwa Wakenya wote kujitokeza kufanyiwa vipimo mapema dhidi ya ugonjwa wa saratani. Inaaminika kuwa ni ghali mno kuutibu ugonjwa huu, japo ni bora sana iwapo mmoja atafanyiwa vipimo ili kudhibiti ugonjwa huo.
Call upon all Makueni citizens and Kenya at large to come forth and get tested. Let's not wait until we get to the very severe stages of cancer, which can be very dangerous.
You will find our healthcare workers who have also been trained on how to do the screening and how to do the health education. And for those who will be found to have suspicious lesions and will require further diagnosis, our health facilities are able to do that.
Sana sana hii zoezi itasaidia sababu wengine wakifanyiwa hiyo screening ya kansa, wakijua mapema kama wako na kansa watatibiwa.
Mmoja wa wahudumu wa afya ya vijijini, Maltida Mwendo, alilalamikia gharama kubwa inayopatikana katika matibabu ya saratani, akisema baadhi ya wagonjwa wanateseka vijijini kwa kuwa hawawezi kudumu pesa zinazohitajika.
Enda kwa villages tuko na challenge kubwa sana. Watu wengi hawajijui na hawajielewi. Shida ile kubwa inatokea sababu hata wengine hawataki kupimwa, sababu wengine hawana pesa. Shida zile kubwa ni pesa, hawana pesa na hawajiwezi kujipeleka hospitali. Kutoka kwetu kwenda hospitali, kutoka kwao manyumbani kwenda hospitali ni mbali. Kwa hivyo wengine sababu hawana fare na hawana pesa, wanakaa tu nyumbani.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.